حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران. يا
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni Al Huda TV kwa mara nyingine pia tukiwa katika tarafa hii ya Buterere. Ni kuwa nasi pia katika mwendelezo wa harakati za kuendelea kuhabarisha maendeleo ya Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi, ili kwa wewe ambaye mtazamaji ambao uko nje ya Burundi na wewe mtazamaji ambaye uko ndani ya Burundi, video hii clip ni muhimu sana kwako kuisikiliza, na video hii clip pia kwako ni muhimu zaidi na zaidi, ili uweze kupata nini na tunachokwenda kuzungumza. Mbele yangu hapa tunaye pia ndo muasisi na ni kiongozi hapa pia, na tutajua mengi kutoka kwake. Tuko hapa na wengi wanatamani kufuatilia video clip na wajue nini ambacho kinachoendelea hapa. Kwamba jambo la kwanza tumeona hili ni shule, lakini mbeleni kuna msikiti. Hapa ni sehemu ambapo huwa wanasalia uwanja wa Idi, yani ni sehemu ambapo uwanja wa Idi huwa wanasalia hapa Buterere. Nia na lengo tayari tunaona kama ni shule, lakini watu wanahitaji kujua kwamba ni shule la Kiislamu pia ambalo litakuwa ni taratibu za Kiislamu tu peke yake, wala ni shule ambalo ndani yake itakuwa ni la Kizungu tu peke yake, na jina la shule pia kwa ujumla litaitwa jina gani?
Okay, nashukuru sana. Hapa mi ndio kiongozi wa shule, maki directeur wa masomo. Na hii masomo yanaitwa Ecole d'Education de l'Avenir. Inatumikia hapa katika tunasema pako msikiti na pako mashule maklase. Pako maklase hapa na itakuwa ni maternelle, première mpaka cinquième. Ndio tu. Itakuwa ni mfumo wa programu ya Burundi. Itakuwa ni programu ya Burundi ndio.
Bimaana ndugu watazamaji pia ambao mnatutazama hapa ni kwamba tayari litakuwa ni shule ambalo litakuwa ni watoto chekechea wale wa chini kabisa, yani bimaana maternelle. Ni kuanzia miaka mingapi ndio mnaanza nao?
Miaka 3 maternelle.
Bimaana tutakuwa na watoto hawa ambao ndio mwanzo watakuwa wameanza kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la tano hapo. Na kwa mzazi ambaye anahitaji kujiandikisha mtoto wake anatumia njia gani ili mpaka aweze kufika hapa? Ni bure pia kuandikwa au kuna misingi sheria ambazo mmeziweka?
Kwanza kuandika ni 2000, na wale wa maternelle wale wangana wanaanza juu tunaomba attestation kama hajasomaga, tunaomba attestation yake de naissance ya kuzaliwa ili tuone miaka yake, si mdogo sana wala mkubwa, tukamwandika penye espace stahili. Wale wengine wenye soma fasi ingine wanabidi walete mabulletin za vitambulisho kusema kama alikuwa anasoma fasi, tujue kama alishindwa au aliweza, juu tumwandike. Ndiyo.
Ndugu yangu, usajili ni franga 2000. Usajili ni franga 2000. Mlete mwanao aje kusoma, aje kupata elimu ambayo itakayokuja kumsaidia katika maisha yake pia. Na katika ratiba pia za usomaji, kwa sababu umesema kwamba tunakwenda na programu ya Burundi, katika taratibu za usomaji, bimaana watakuwa wanaanza saa ngapi na wanatoka saa ngapi na watakuwa wanarudi jioni wala hawarudi pia.
Taratibu za usomaji ni wanaanza saa 1:30 wote ma primaire na maternelle mpaka saa 5:30 maternelle, saa 6 primaire ndio wanatoka, ndio tunamaliza hapo. Hakuna kurudi, utarudi saa 8 hapana, asubuhi tu.
Na imani kwamba wengi wanaendelea kufuata na wanahitaji pia kujua walimu ambao watakaweza kuwafunza watoto ni walimu hao wa kike au watakuwa ni kiume, au ni njia gani ambazo mmezitumia pia ili mpaka kuweza kupatikana kwa walimu hawa.
Patikana kwa walimu hawa kuhusu madosie zao, waliletaka madosie muda mrefu sana, zikawa nyingi, na leo njoo palipita mtihani, palipitika mtihani, wale wenye walipata pointi nyingi njoo wenye walichukuliwa. Ni mchangano, pako wanawake pako na wanaume, na tena pako ndani Waislamu na wenye sio Waislamu. Tulichanga manake, hatukuchafanya ubaguzi.
Bimaana yani kuna wanawake na wanaume katika ufundishaji, bimaana hata Waislamu na ambao wasiokuwa Waislamu pia. Na vitabu gani ambavyo vitakavyoweza kutumika sasa ili hata mzazi ambaye yupo na anatutazama pia anahitaji kumleta mwanaye, anahitaji kufahamu pia ni vitabu gani ambavyo vitatumika katika nafasi ya kuweza kuwakuza watoto.
Vitabu vitatumika ni vya programu ya Burundi. Tunavyo hapa, viko vingi, si tu vya walimu, tuko na vya walimu vingi sana. Lakini mwalimu aje afundishe, aanze kuhangaika juu ya kitabu. Vitabu viko na kuhusu vya wanafunzi itakuja ni polepole, lakini vitabu kabisa viko na njoo viko hapa, mtaviona.
Neno moja kwa wazazi ambao wanatutazama pia na wameshaelewa kwamba ndo tayari masomo haya yanafunguliwa na uzinduzi wake pia rasmi ni kwamba leo na Al Huda TV itakuwa imekuja siku rasmi, siku watoto watakuwa wameanza sasa ratiba za kusoma. Wazazi mtakuwa wameona ni mfumo na uniform ambazo watoto wanahitaji kutumia. Itazame video clip hiyo ambayo unamuona mtoto huyo, ndio itakuwa ni uniform ambao wanaitumia. Lakini pia tazama viti vyenye watakuwa wanaikalia pia wakiwa katika taratibu za mwisho katika kumaliza. Bimaana mpaka siku ya leo na kesho taratibu za viti vitakuwa vimemalizika. Lakini pia vyumba ima darasa hizo za watoto kwa minajili ya kuhakikisha kwamba mwanao alikaa sehemu nzuri, kuhakikisha kwamba mwanao amesoma sehemu ambapo sheria na nidhamu pia zitakuwa zilifatishwa. Tazama wafundi wote wako katika hatua ya mwisho. Ndugu yangu, mama yangu, kaka yangu, mlete mwanao, ni karibu hapa Buterere, ili muhakikishe kwamba watoto wamelelewa katika misingi iliyokuwa salama. Na ndugu watazamaji pia ambao mnaendelea kufuatilia katika channel yetu ya Al Huda TV, hapa leo tupo katika ofisi pia baada ya kuonana na kiongozi au direktere wa masomo ambayo mbeleni yatakuwa yamefunguliwa. Tunaye hapa Sheikh Hamisi Hamisi, ni representant legal ambaye ndo muasisi na mwanzilishaji pia wa kuhakikisha kwamba gurudumu ambalo tulilokuwa nalo la kuhakikisha kwamba watoto zetu wamekuwa katika maadili pia ya kuhakikisha kwamba wameipata elimu ambayo itakaweza kuwasaidia katika maisha yao. Shekhe, tuna watazamaji ambao wanakutazama kupitia Al Huda TV. Neno la mwanzo wametufikisha kwamba tuifikishe kwanza salamu, tukisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Miongoni mwa maneno ambayo aliweza kuyazungumza kiongozi katika masomo ambayo mbeleni wanafunzi wanakuja kuandikwa kuanzia siku ya kesho na kuendelea pia, ni nia na lengo kwa nini mmewekeza pale Buterere?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyozungumza ndugu yangu, kweli mimi ni representant legal wa masomo yale, na malengo ya sisi kuweza kufungua ile masomo ni kwamba lieleweke dunia nzima, hakuna umma wala jamii yoyote inaweza ikapata maendeleo bila elimu, na ndio kitu ambacho kimetufanya sisi kuweza kukimbizana sana na kuwapa vijana wetu elimu ambayo ni elimu hiyo, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu inasema kwamba hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu ni wale ambao ni wajuzi. Wajuzi ambao waliotajwa hapa ni wajuzi wa elimu tofauti. Hata dini yetu ya Kiislamu inasema aya ya kwanza kuteremka kumteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwambia ikra, soma. Bila kusoma hakuna maendeleo. Ama suala la pili la kusema kwamba kwa nini tumeenda kuanzia pale Buterere ni kwamba nia yetu sio Buterere tu, na imani yetu sisi ni kwamba jambo hili tuweze kulifungua ndani ya nchi yote nzima yote, katika mikoa yote tuwe na masomo kama vile haya. Buterere imekuja sisi kuweza kufungua Buterere kwa sababu tu ndio tumepata nafasi kiurahisi na kuweza kufungua sehemu hiyo, lakini tutafungua nafasi zote.
Masomo haya sio yenyewe tu, tuna miaka 3 tumeanza masomo haya ya primaire, yapo Buterere ya pili, haya yalikuja ni kama namba 2. Na imani yetu sisi kubwa kubwa zaidi ni kwamba tunataka serikali yetu tukufu ambayo tunaipenda sisi wote iweze kuona kwamba masomo yetu yamechukua nafasi ya kwanza au nafasi ya pili. Ndiyo, ndani ya masomo yetu tuna uniform ambayo mmeiona kama masomo rasmi, kama kivazi rasmi cha masomo yetu. Kivazi hicho kitatolewa pale pale kwetu sisi, kwa sababu ya kuchunga kitambaa ambacho tunanunua sisi ni kigumu, kinaweza kuchukua miaka 2 au miaka 3. Ndio maana tuliamua kuweka kivazi hicho kitoke ndani ya masomo yetu rasmi, badala ya mzazi kwenda kununua kivazi chake.
Au kuna mifumo gani ambayo mliweza kuitia kwa upande wa mavazi wa mtoto mpaka na viatu? Sababu tumeongea na kiongozi lakini hajafafanua kiundani kwamba mtu anaweza akakuja na kanda mbili, mtu akaja na ebo ebo, mtu akaja bila viatu. Vipi katika misingi mizima ya usafi?
Swala lizuri sana ambalo mmeniuliza. Katika mambo ambayo mimi kama representative legal wa masomo haya ambalo ninakazia sana na nimekwisha lizungumza katika mkutano wa wazazi, kitu cha kwanza usafi. Usafi ni kitu cha muhimu kwa binadamu. Leo ukichunguza sawasawa, leo hata nchi yetu imefikia hatua ya kuweza kuweka sharti na mikakati mikubwa sana, hasa kwenye Banki Kuu ya Burundi. Hata siku ya leo nilikuwa pale, mimi nimevalia sandala zangu nzuri sana, lakini banki iliweza kuniambia stop, usingi. Si kwamba wamezarau zile sandala, hapana. Wanataka utaratibu huo mzuri, mtu anakwenda kwenye biro, vaa kiatu cha kufunika kizuri. Na ndio maana tuliamua sisi kuweka sharti ya mtoto wote kuanzia maternelle mpaka primaire waje wanavaa kiatu cha kufunika na socks ziwe nyeusi au nyeupe. Yote hayo katika mambo ya kuchunga usafi. Kiasi ya kwamba tumetafuta mama wawili hodari ambao wanaaminika kwa kuchunga usafi ili waweze kuwa na watoto wetu wakati wote na kuwafanyia usafi, kwa sababu usafi unachunga afya ya binadamu. Kinyume na hizo hatukubali. Kwa hiyo ni katika hali ya kuchunga mtoto aje ni msafi sehemu anayoikaa. Kama ulivyoona viti tumetafuta vifu vipya, iwe ni sehemu safi, masomo yatengenezwe kuwa mazuri, choo ziwe nzuri, awe katika mazingira ambayo ni mazuri, atapata elimu nzuri na itaingia ndani ya kichwa chake bila matatizo.
Shukrani sana. Na likubwa katika hilo baada ya usafi kwamba darasa pale tumepata taarifa kwamba kutakuwa darasa la kwanza, la pili na la tatu, mwisho mpaka la tano. Kwa yule ambaye mtoto atakuwa amesoma pale katika misingi iliyokuwa mizuri, ameelimika sawa na programu ambayo mliokuwa nayo, kwa nini hakuna mwendelezo kwamba mpaka la sita, la saba, la nane mpaka na kuendelea? Kwa nini tulikuwa mia hapa kwenye darasa la tano?
Swali zuri sana. Wanasema kwamba anapozaliwa binadamu kuna marahili, maana yake pana etape ambazo zipo. Mtu hawezi kuzaliwa leo na leo leo akaanza kutembea. Yale masomo si ya kwanza. Tuko na maternelle nyingine Buterere, Buterere ya pili ina miaka kama 3. Hii imekuja sasa ni maternelle ambayo ni ya pili, lakini mbele yake pako primaire mpaka somo la 5. Ni kwamba mwaka kesho Mungu akipenda tunaongeza mengine, na mwaka kesho tunakwenda tunaongeza taratibu. Na kama nilivyokuambia mwanzoni ya kwamba programu hii haisimami. Sisi kama Warundi ndani ya nchi hii ya Burundi ni lazima tuwe sambamba, tushirikiane na serikali katika hali ya kuelimisha Warundi waweze kuelimika. Na ndanimo hapo ukipatazama vizuri sana, jinsi nilivyokuambia kama masomo yatakwenda yanaendelea kwa hivyo, na ndio maana hata wakati wa kutafuta mtu anaitwa mwalimu, huwa katika masomo yetu sisi hatutizami dini wala hatutizami huyu ni mwanaume au mwanamke. Hapana, lazima waingie ndani ya examen kama walivyofanya, na anachaguliwa mtu sawasawa na elimu yake. Na hilo tutalifanya Burundi nzima ili mambo yaweze kuendelea na masomo haya hayatasimamia hapa. Tutakwenda, tunataka tuhakikishe kabisa nchi imetupatia kibali ya kwamba masomo yenu ndani ya nchi yamechukua nafasi ya kwanza au ya pili, kwa kusomesha watoto vizuri katika mambo ya education na mambo ya usafi. Kwani wajumbe wa serikali huwa wanatembelea masomo wakati wote, ni jicho la serikali kuja kutazama watoto wanaikaa namna gani, wanasoma namna gani, programu kweli ni ya Burundi na inakwenda vizuri, na wenye kuisimamia kweli ni watu ambao wanakaa chini wanafikiria sawa sawa. Kwa hiyo ni kutuombea dua tuone kama tunaweza tukafikia katika Jambo hilo inshallah.
Inshallah. Na wazazi unawaomba nini?
Wazazi na waomba, nimewaambia kwamba walete wanao, wao ni wazazi na sisi ni wazazi, tutawalea malezi yaliyokuwa mazuri kama nilivyozungumza ndani ya mkutano wa wazazi, nikawaambia kwamba yule mzazi ambaye tulimweka pale kwa masomo akuweza kumchunga huyo mtoto, kumpeleka sehemu ya kujisaidia na kumrudisha na kumsafisha, tulileta mzazi ambaye ana imani na watoto. Niliwaambia walimu zangu swala linaitwa fimbo waliweke nyuma ya mgongo. Mwalimu ambaye atakayegundulika anampiga mtoto fimbo tunamfukuza kwa masomo. Kwa hiyo na nikawakataza wazazi, acheni kupiga watoto. Kupiga sio kufunza. Kana mtoto wako mfanye kwa rafiki yako aende vizuri. Tutawalea vizuri sana kwa maadili yaliyokuwa mazuri, na nawaomba walete watoto wao wasiwe na uoga na jambo hili, na litakuwa lizuri Mungu akipenda.
Na mwisho wa wanafunzi kusoma, kwamba taarifa imeonyesha kwamba mpaka muda wa saa 6 watakuwa kwa nini warudi magharibi?
Magharibi kuna programu ambazo zipo, wanasemaga mkiarabu takwia. Takwia sijui mnasema nini nyinyi, ni kuja kukaza, kumfanya mwanafunzi awe na nguvu. Kwa hiyo hizo programu za jioni tungaliki tunazipanga vizuri, ndio maana tutaki kuzitoa kabla hatujaziweka kwenye orodha nzuri, lakini rasmi ni hiyo asubuhi saa 1:30 mpaka saa 5:30 kwa watoto wote maternelle na primaire inshallah.
Watoto wakiwa angali wadogo, kwamba miaka 3 4 ni watoto ambao wakikaa kama masaa mawili mama tatu wanakuwa na njaa. Kuna chochote kama vile vitafunio mliweza kuvifikiria, labda mtoto anaweza akahisi huko, au mzazi atamleta mtoto na mwanaye na kitafunio chake?
Hayo tuliyazungumza kwa wazazi, kwa tukaelewana, ikaonekana kuna wale waliozungumza kwamba mtoto aje na pesa na kuna wale wazazi wamezungumza kwamba mtoto aje na chakula. Baada ya kuwa watu wamegawanyika sehemu mbili, ilionekana kwamba tarehe 4 ya mwezi wa 9, kwani masomo yanafunguliwa tarehe 6, kuna mkutano mwingine ambao utakaoitishwa wazazi kukaa chini tuchukue jambo limoja, kwa sababu ni kweli njaa ni hatari, hawa watoto wadogo wanabidi wale na nini. Hilo jambo msiwe na wasiwasi nalo, ni jambo la sisi na wazazi kukaa chini, tutaelewana vizuri, itilafu itakwisha na tutakwenda kwenye mfumo uliokuwa mzuri. Kwani mfumo wa kwanza ambao tunao katika masomo yetu ya kwanza ni mtoto anakuja na chakula. Lakini haya labda wale wazazi wako kule si wazazi ambao wako huko. Huenda wao wako wazungumza, hapana, sisi tutampa hizi pesa wamuuzie chakula hapa. Itakuwa inachukuliwa pale au waje na chakula vile vile. Tutaelewana na wazazi na mambo yatakuwa sawa sawa inshallah.
Inshallah. Mimi na imani kwamba katika mwisho la kumalizia, ujumbe wako kwa serikali ifanye nini katika kuweza kukuza masomo haya tulionayo na masomo yote kwa ujumla?
Mimi nina imani na serikali yangu. Serikali iko makini sana. Serikali ambayo inapenda waraia wake, ni serikali ambayo inapenda elimu ipatikane ndani ya nchi, na haiwezi kuwa serikali iko nzuri kama watu hawakusoma, na watu waliosoma ni wengi katika serikali yetu, na masomo ni mengi sana yanakwenda vizuri. Tunaiomba serikali iweze kutuunga mkono kwa mambo haya. Tunaiomba serikali tunapogonga mlango iweze kutupokea ili tuweze kusaidizana na kuweza kupeleka jamii pamoja. Shukrani.
Asante sana ndugu watazamaji, kwamba itakuwa ndio mwisho wa mazungumzo yetu. Tulikuwa naye hapa Sheikh Hamis Hamisi, lakini nia na lengo la mazungumzo haya ni kuhakikisha kwamba umemleta mwanao pia, kwa sababu mfumo huyu siku zote tunavyosema kwamba mwenye macho haambiwi tazama, kwa sababu baada ya kuboresha masomo yatakuwa yenye nidhamu pia na yenye taratibu nzuri, ili mwanao baada ya mwaka, miaka miwili mitatu, kuna kitu atakuwa amehifadhi tofauti na gisi unavyozoea wewe. Ungana nasi pia katika harakati hizi, mpeleke mwanao pia mapema kwelikweli kuanzia muda wa kesho. Nadhani kesho wanasajili,
Wanasajili, wanakwenda sajili.
na kuna muda kusema kwamba jioni pia wanasajili au kuna muda maalum ambao
Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Iko pale mwanadada ambaye anawapokea watu na kuwasajili.
hakuna kwa wiki, yani siku zote hakuna.
Siku zote wanasajili isipokuwa siku ya Jumapili tu ambayo ni Dimash ndio hatutumiki, lakini siku zote wanasajili.
Asante sana. Kwa hiyo mpeleke mwanao pia kuanzia kesho kuendelea mpaka Jumapili, ndio ni siku ya mapumziko, lakini siku zote wanakuwa wako pale. Mungu aendelee kubariki katika haya ambayo tunafanya. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.